Na magavana sasa wanamtaka msimamizi wa bajeti Margaret Nyakang'o kuwasikiliza kufuatia hatua yake ya kusitisha serikali ya kaunti kutoa misaada ya fedha ya elimu kwa wanafunzi wasiojiweza kwa kuwa ni jukumu la serikali kuu. Baraza la magavana sasa likisema kuwa uamuzi huo umewaacha njia panda wanafunzi wengi. Willy Lusige anatuarifu zaidi.
Siku chache baada ya msimamizi wa bajeti Daktari Margaret Nyakang'o kutoa ilani kwa kaunti zote 47 kusitisha utoaji wa misaada ya kifedha ya elimu kwa wanafunzi kwa kuwa jukumu hilo ni la serikali kuu na wala si la kaunti, magavana wamepandisha mori wakimtaka kuanza majadiliano nao kupata suluhu.
There is no child that belonged to either national government or the county government. Having had deliberation, we resolved that first of all, we give dialogue a chance and we begin an active engagement with the controller of budget, whom in our view has acted in a very unfair way.
Baadhi ya magavana wakimtaka Nyakang'o kuondoa ilani hiyo mara moja ili wanafunzi ambao wanategemea ufadhili waendelee na masomo.
We would want that circular to be set aside because children of this country are at home. Others are on their way to schools and they don't know their fate.
Should dialogue then fail to be materialized, because we all love these children, we care for them, then we will be left with no option but to seek legal redress immediately on the same.
Magavana wakijitetea kuwa hawaoni kosa la kutoa ufadhili huo kwa wanafunzi wasiojiweza kifedha kwa kuwa hawajaitisha serikali kuu fedha za ziada.
Bursaries have been issued for so many years. Has the COB just realized last week that we're supporting children in primary school? No, soon we'll just bring all the children there and awasomeshe. Ama atuambie what we do with these children.
Wasemavyo fahali wawili wanapopigana nyasi ndizo hupapatika. Sasa maelfu ya wanafunzi ambao wamekuwa wakipata msaada wa elimu kutoka kwa magavana hawajui wapi watakapoelekea, huku magavana wakisema kije kiangazi ama ije mvua lazima watatoa msaada huo. Willy Lusige, Runinga ya Citizen, Nairobi.